Mimi kwa majina naitwa Saleh Juma Asmani, ni mwenyekiti wa chama cha bajaji kijiwe cha Sabasaba. Sisi ujio wa mama tunafurahia sana ujio wa mama kwa sababu mama ndo anaweza kuja kutuwezesha sisi. Mama kawawezesha wenye viti au wale wa makada wa CCM wamepata pikipiki. Sisi madereva bajaji tulikuwa na changamoto, wengine tunaendesha bajaji za watu. Tulikuwa tunaomba mama atupe hata mikopo ya hela na sisi tufanye biashara au tununue bajaji zetu. Kwa hiyo sisi tunamtegemea mama kuja, anaweza kutusaidia. Tuna uhakika mama ndo mwenye nchi. Mama anaweza kutusaidia sana.
Kwa jina naitwa Felista Moses. Nafanya kazi Mandela kwa Dada P Food. Nasema namshukuru Mungu, Mheshimiwa Rais anakuja kwetu Sumbawanga, ambapo tunaweza kufanya biashara zetu, fursa mbalimbali, tutasambaza chakula chetu, mandazi, makeki, machipsi. Tutafanya hivyo na tutaweza kumweleza Mheshimiwa Rais shida mbalimbali. Kwa mfano Mandela hapa tunapata shida, maji yanajaa, tunashindwa hata kupumzika, kupita, tunashindwa kupita, maji yanakuwa mengi sana mpaka maji yaishe ndio tukapeleke chakula sehemu fulani.
Mimi naitwa Eliki Msono Kawelela maarufu kama Kiasi cha Mboga. Mama Samia kama Mama Samia anavyokuja, kwanza tujali kwanza madereva bajaji. Tunahitaji hata bajaji za mikopo mikopo ziwepo katika nani, kwa mfano kama chama cha bajaji cha Sumbawanga hapa hatujapata bajaji ya mkopo hata moja. Mimi langu ni hilo tu. Mama, tutazame sana madereva bajaji, maana si ndio kila kitu Sumbawanga hapa tunawasafirisha watu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Si ndio yani kila kitu everything.
Kwa jina naitwa John Leonard Matwiga na niko Sumbawanga. Kwangu mimi ni fursa sana sana sana, nitakapomuona Mheshimiwa Rais amefika itakuwa ni jambo jema sana kwetu hapa Sumbawanga. Pia mkoa wetu una fursa nyingi sana, tunajivunia sana upande wetu wa mkoa wa Rukwa. Upande mwingine tunajivunia sana swala la chakula, sisi kwetu huwa sio shida sana. Tunajivunia kuwa na maeneo makubwa ambayo yenye fursa nzuri. Mfano tuna ziwa Rukwa, tuna ziwa nadhani ziwa Tanganyika, na yenyewe pia ni fursa kwetu sisi vijana, na imani hayo yote ni maeneo yetu ambayo sisi tunayolingia kila kitu chenye kile ambacho kinaweza kutuletea maendeleo. Nilichokuwa nakiomba tu Mheshimiwa Samia, Mheshimiwa Rais kama atakapofika, najua ataangalia mambo mengi yenye yale ambayo tutamuelezea sisi kama vijana kwenye upande wa vijana.
Naitwa Clara Abraham Ayo, nimetokea mkoa wa Arusha, niko Rukwa Sumbawanga, ni mjasiriamali pia. Hapa niko katika hoteli ya Royal Cafe. Ujio Mheshimiwa Rais na uzungumzia wananchi tujitokeze kwa ujumla. Pia kama una changamoto na kero zako, ni fursa kwako sasa kwenda kusema changamoto yako na kero yako, unaenda kusaidika hapo Mheshimiwa Rais atakapofika Rukwa Sumbawanga.